Akisoma hotuba ya sala ya Ijumaa, Sheikh Mziwanda Ngwali Ahmad amewataka binadamu kutokusahau neema kubwa walizomiminiwa na Mwenyezi Mungu na kubainisha udhaifu walionao wanadamu mbele ya Muumba.
Huyo ndio mwanadamu, lakini kwa kuwa ya Mwenyezi Mungu na uwezo wake amemfanya kuwa hivyo alivyo, basi hapaswi kuwa mwenye kusahau neema zote dhahiran wa batinan ambazo Allah amemmiminia kwake. Maana sikupewa, amemiminiwa tele neema ambazo wa in ta'uddu la tuhsuha, kama mtazihesabu hamzifikishi mwisho. Sasa aliposema khulika min ma'in dafiq, hapo ndipo ilipoanza ile wa khulikal insanu dhaifa, ameumbwa mwanadamu dhaifu sana.
Amesema pamoja na udhaifu walionao binadamu, Mwenyezi Mungu amewatukuza binadamu, na hivyo akatumia fursa hiyo kumuomba Mwenyezi Mungu kuwapa malipo mema waja wake.
Tunakuomba utujalie tuwe wenye kujifahamu udhaifu wetu, na udhaifu wetu isije kuwa hasara dhidi yetu kwa kumsahau Mola wetu kwa neema alizotupa. E Mola, tunakuomba utujalie yale yote mema ambayo unayaridhia, utupe taufiki ya kuyafanya na uyakubali ya Rabbil Alamin.
Sheikh Ahmad Ngwali amewataka Waislamu kuondokana na jeuri na kiburi kwa ajili ya asili zao, nasaba, mali na elimu walionayo.
Mwanadamu ukajisahau, ukasahau binadamu wako na asili yako na ulikoanza. La tatakabbar biilmika, usifanye kibri kwa ilmu yako. Falilmu hujjatun alaika, ilmu ni hoja dhidi yako. Kama hujajifunza ukafunza wengine kama unavyoelekezwa, ukaona mimi nimesheheni. Na elimu hapa hatubagui, tukisema elimu ndo tuna generalize elimu zote. Kama wewe uitwe mwalimu, maana yake lazima wewe na wanafunzi.
Mara tu baada ya sala ya Ijumaa, Alhaji Dr. Mwinyi akajumuika na Waislamu pamoja na wanafamilia katika sala ya maiti ya mke wa katibu mkuu wa Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi, Abudu Suleiman Jumbe, katika msikiti huo wa Mushawara Mwembe Shauri.
اغفر لهذه الميتة التي صلينا عليها مغفرة عامة مغفرة تامة.
Tunamuomba Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu pahala pema peponi. Amin.